Moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa pale ambapo wanakuwa wanaingia stejini, huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima Harmonize ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. As you know, siku ya jana aliondoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kuweza kuelekea nchini Uturuki na kwa lengo la kuweza kufanya performance yake. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye anashikilia taji la mshereheshaji bora kwa maana ya best performer, na hiyo ni tuzo ambayo aliichukua siku ya April 2 ya mwaka 2022. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kuendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, pengine kinaonyesha the way ambavyo anayo package ya kutosha kuweza kumfanya yeye aweze kuwa best performer ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Speaking of safari yake, moja kati ya watu ambao ameweza kuifanikisha yeye kuweza kuondoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania na kuweza kuelekea nchini Uturuki ni pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wana trend sana kwa mitandao ya kijamii hivi karibuni, na kilichopo this time around kinaonyesha kwamba wawili hao tayari wamerudiana kupitia katika post ambayo ameipost siku ya jana. Ni mtu ambaye ameweza kuhakikisha kwamba Kajala ndiye mtu ambaye ameweza kuhakikisha visa yake licha ya kwamba alikuwa amechelewa. Tunafahamu kabisa baada ya kumrudisha kama mpenzi wake, amemrudisha na kuweza kumpa cheo kama meneja wake pia. Lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, most especially Instagram, kama umepita Insta mapema leo utakuwa umekutana na post ambayo ameiposti mtu mzima Jeshi na kuonesha the way ambavyo ameweza kumnunulia mwanamke wa maisha yake, si mwingine mtu mzima Kajala, mtu wa Jimjima, ameweza kumnunulia pete yenye gharama ya shilingi milioni 6. Hizo ni stori zote ambazo nataka nikusogeze nazo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya mmekuwa mkishow love na sisi tuna appreciate ile love ambayo mlikuwa mna show. Linatufaa sisi tuendelee kujifeel more energetic, and motivated to our job na kukuletea vile vitu ambavyo umekuwa ukideserve kuvipata kutoka kwetu. Lakini wanetu pia kutoka 256 Uganda mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love na love lenu sema proud to you linatufaa tuendelee kujifeel more energetic. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kufika kwa mitandao ya kijamii, as you know, mtu mzima Jeshi kipindi ambacho anaomba msamaha wa kuweza kurudiana na mtu mzima K au wengine tukimfahamu kama Kajala Frida Kajala Masanja, ni mmoja kati ya watu ambao waliahidi kwamba ataweza kufunga naye ndoa. Lakini pia mastakeholder wakubwa kwa maana ya wadau ambao wamekaa kwa muda mrefu kwenye muziki wa kizazi kipya, namzungumzia mtu mzima Majay Majizo ambaye pia ni CEO lakini director pia wa TV na EFM. Ni mmoja kati ya watu ambao waliweka ujumbe ambao unaonyesha yenyewe kuweza kufurahia penzi hilo kuweza kurudi. Lakini pia moja kati ya ahadi ambayo aliweza kuitoa ni kwamba ataweza kushiriki kikamilifu katika ndoa yao, kwa maana ya ndoa ya mtu mzima Jeshi Tembo pamoja na mtu mzima Kajala. Sasa kwa hichi ambacho kimeweza ku happen ambacho ameweza kukifanya mtu mzima Tembo, pengine kinaonyesha kwamba ndoa iko soon, kutokana kwamba ameweza kuposti kupitia katika Insta story pete hizo ambazo anasema amemchukulia mwanadada Kajala. Speaking of performance, tunajua hamna shaka kwa upande wa Jeshi kwamba amekuwa ni mmoja kati ya maperformer bora, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vyede when it comes to stage performance, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanajua ku maintain stage, lakini ukiachana na ku maintain stage pia ni mmoja kati ya watu ambao wana tunaweza tukasema mmoja kati ya watu ambao wana fan base ya kutosha, na tunafahamu kabisa Uturuki this time around kuna watu wengi ambao wana makazi yao Uturuki, most especially ambao wanatokea ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo tunategemea ataweza kupata support kama ambavyo alipata support kwenye ziara yake kimuziki ambaye ilimfanya aweze kuondoka nchini toka Septemba ya tarehe 4 mwaka 2021 Na akaweza kuspend mpaka Novemba huko nchini Marekani ambapo alitembelea majiji tofauti tofauti likiwemo Phoenix, Los Angeles na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunategemea pengine this time around ziara yake ya kimuziki ambaye anaifanya kuelekea Turkey kwa maana ya Uturuki, pengine ikaja kuzaa matunda ambayo tutaweza tukayaona this time around. Lakini pia tunategemea performance yake ya tarehe 13 ya Juni ya 2022 pengine ikawa ni performance pia ya kubadilisha maisha yake kimuziki. Tunafahamu the way ambavyo kipaji chake kilivyo when it comes to performance amekuwa anafanya poa, lakini tunafahamu the way ambavyo ana mangoma makali. Ukizungumzia mangoma ya inspirational songs, huwezi ukaacha kuzitaja Matatizo, huwezi ukaacha kuitaja Dunia, huwezi ukaacha kutaja ngoma kama Usia, ngoma kama Atarudi, ngoma kama Sina na ngoma nyinginezo. When it comes to bangers, kwa maana ya ngoma za kuchezeka, kunazo ngoma kama Deka, lakini pia utakuta Mama Ndakio remix, utakutana na Sandakala, utakutana na ngoma kama Teacher Konde na mangoma kadhaa hivi. Lakini pia when it comes to nyimbo pia za siasa amekuwa akifanya poa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitegemea this time around, pengine vikazidi kufungua milango tofauti tofauti, most especially kwenye upande wa career yake ya muziki wa sanaa na kuzidi kumfanya yeye azidi kutoboa anga. As you know, ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiwakilisha vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na ukizungumzia wasanii watatu bora ambao wamekuwa wakikichapa sana au ambao wamekuwa wanaupiga mwingi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, pia huwezi ukaacha kuweza kumention jina lake mtu mzima CEO record label hiyo ya KMW kwa maana ya Konde Gang au tunapenda kuita Konde Music Worldwide. Kwa hiyo nategemea kwamba vitakuwepo vitu vingi ambavyo nahitaji niweze kukusana navyo kama ambavyo nimekuwa nikifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Lakini kikubwa ambacho nategemea pia utaweza kunipatia subscription yako. Ukibonyeza maandishi chini ya video bado ni mekundu, utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama utajiunga na sisi. Lakini pia itatokea alama ya kengele, utaibonyeza na itakupa hakika ukipata zile entertainment zote kale ambazo tutakuwa tunazi unlock hapa hapa Elly Media, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Lakini wanetu pia ambao wamekuwa mnatusaidia kushare kazi zetu, shout out to you. Nipende labda kuwataja kwa majina, shout nyingi ziende kwa Kafas Nkolongo, Naima na Joe, Angelina Kasembe, Drama TZ, Mtoto Media, lakini pia Is Divines. Hao wote ni watu ambao wamekuwa wakituonyesha upendo wa kweli kwa kaka comment zao na kushare kazi zetu ambazo tumekuwa tukizi upload hapa mara kwa mara. So let us stay authentic. We gonna know more what to say, but I can say we do say thank you for each and everything. If you got your comment, utadropisha comment yako kwenye comment section, na kama kawaida yetu waga tunakujibu. Let us stay together na sign out. Boom shakalaka.